Kwanza naomba mheshimiwa nikupigie magoti, niombe msamaha kwako.
Uombe msamaha.
Naomba niombe msamaha.
Kwa nini mama?
Asante sana, asante sana mheshimiwa.
Omba msamaha kwa Mungu wako.
Naomba msamaha kwa Mungu. Maana nilikuwa hata kutembea siwezi. Nilipata kazi sana, yani shida. Ni stroke, mdomo ulienda upande, mkono ulikuwa unaenda kinywani.
Kwa nini unaomba msamaha?
Naomba msamaha kwa wale ulionitendea. Kwa ajili ya kuangalia kwa TV yangu.
Ulikuwa unaangalia kwenye TV.
Kwa TV baba.
Sasa unamshukuru Mungu au unaomba msamaha?
Namshukuru Mungu na kuomba msamaha kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anasali hapa. Anaitwa Masaidi, atokea Kilosa. Mimi wakati nauguza mume wangu alikuwa anakuja kila wiki kuja kusali kutoka Kilosa mpaka hapa. Akija akitoka nako analetea maji. Chukua maji umpe mume wako. Naambia hapana, mimi itikadi hainiruhusu, simpi maji.
Itikadi haikuruhusu.
Hainiruhusu, simpi maji wala mafuta. Basi yule mama anakuja kila siku, anakuja sababu rafiki yangu.
Kwa ulikuwa uamini.
Nilikuwa siamini babangu. Unisamehe sana pamoja na asante baba sana.
Umesamehewa, Mungu amekusamehe. Simama, simama, simama. Sasa nini kimetokea kwako?
Kilichotokea baba, mimi ni stroke. Mwili mpata stroke, kutembea siwezi, kunyanyuliwa mpaka nyanyuliwa na watu wawili wananyanyua, kiuno kizito akinyanyuki.
Ulipata stroke.
Lakini itikadi haijasaidia.
Itikadi haikukusaidia.
Baada ya kujiungamanisha kwenye komboa familia, kila siku nafungua redio yangu na kinga maji na mafuta na kinga, nasimama nasimamisha.
Haya. Ndio. Aha.
Napaka mafuta na kunywa maji sagene mengine naoga na kunywa. Mungu asante sana madhabahu hii. Bwana Yesu ametenda kwangu.
Amekuponya.
Ameniponya.
Haleluya.
Na
Njoo hapa. Mama, umesamehewa na Yesu amekuponya. Sasa mmeo yuko wapi? Alifariki. Ulikuwa unapewa mafuta hutaki kumpaka, unamwacha.
amefariki baba.
Unapewa maji huyataki, unasema itikadi, na mume akafariki. Yeye ameumwa akaona hapa mambo ya itikadi, ngoja nisifuatilie. Nyinyi watu. Sasa yeye amepona, jamaa alishaenda. Hebu chukua imani. Mungu amenituma mimi kwa ajili ya watu wa dini zote, watu wa kila madhehebu.
Take faith. God has sent me to people of all religion, people from all denominations.
Usife, utapona.
Don't die, you be healed.
Usikubali kufa, amini utapona.
Do not rush in death, believe you be healed.